Karibu Tuzo Online.
Unaweza kusema mwaga mboga ni mwage ugali, weka tuweke, ndicho ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kati ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans na mchezaji wao Feisal Salum Fei Toto ambaye hii leo tena amerejea TFF kama ambavyo unashuhudia kwa hivi sasa kwenye clip hii akiwa na jopo jipya tena jingine la mwanamama ambaye alimsaidia Simon Msuva akashinda kesi yake dhidi ya Wydad Casablanca na ikapaswa Wydad wamlipe Simon Msuva zaidi ya bilioni 1. Amemchukua huyo Fei Toto na yupo naye. Sasa hii leo Fei Toto ameanza kwa kwenda TFF na huko yeye ameenda kuweka shauri jipya akiomba kuvunja mkataba wake na klabu ya Yanga kama ambavyo mwanasheria wake utamsikia hapa Jasmini huyu, nimekujuza kwamba huyu ndiye mwanamama aliyehakikisha Simon Msuva anapata haki yake dhidi ya Wydad Casablanca. Sasa wamepeleka shauri lao TFF kuhakikisha kwamba wanavunja mkataba. Nitakuwekea hapa umsikilize mwanasheria wa Fei Toto kile ambacho amekiongea. Lakini baada ya Fei Toto kutoka TFF na shauri hilo, klabu ya Yanga taarifa za hivi punde hawajaamua kupoa kabisa, na wao wametoa taarifa mpya, taarifa kwa umma. Nami sina iana na kuletea wewe mwanamichezo wa Tuzo Online ukisikia kile ambacho Yanga wameamua kukisema kwa hivi sasa. Wanasema klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kuwa imepokea maamuzi ya marejeo ya kamati ya sheria hadhi za wachezaji kuhusu suala la mchezaji wetu Feisal Salum Abdalla. Baada ya kupokea maamuzi hayo, klabu ya Yanga imemwandikia barua Feisal Salum kumtaka aripoti kambini haraka iwezekanavyo na kuendelea kutumikia mkataba wake kama mchezaji halali wa Yanga mpaka tarehe 30 Mei 2024 kama ilivyoamriwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Aidha, klabu ya Yanga iko tayari kumpokea Feisal Salum na kumjumuisha kwenye kikosi, na kwa kuzingatia sera na utaratibu wa klabu ya Yanga katika kuwaongezea mikataba wachezaji wake wanaofanya vizuri, uongozi wa Yanga uko tayari kuendelea na mazungumzo na Feisal Salum Abdalla na wawakilishi wake juu ya kuboresha mkataba wake kama wataridhia. Mwisho, klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kwamba iko tayari kumruhusu Feisal Salum Abdalla kuondoka klabuni kwa kuzingatia matakwa ya mkataba na utaratibu wa sheria za uhamisho wa wachezaji zinazotambulika na TFF pamoja na FIFA. Ikiwa pia kuna klabu yoyote inahitaji huduma ya mchezaji huyu, klabu ya Yanga iko tayari kufanya mazungumzo wakati wowote. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2022. Hii ni kwa upande wa Yanga wakijibu kile ambacho Feisal Salum amekifanya na wakionesha kama wamerudisha majeshi chini hivi kwamba rudi bwana kambini, tuendelee na maisha ambayo tulikuwa nayo hapo awali. Lakini Fei Toto ndo kwanza kawasilisha ombi lake kwa TFF kwamba yeye anataka kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Fei Toto sasa kazi kwake kuamua arudi ama aendelee na kile ambacho ameamua kuendelea nacho. Hebu tumsikilize hapa mwanasheria wake huyu ambaye leo ameenda naye pale TFF. Jasmini huyu hapa, msikie.
Waandishi, msikurupuke kwenye kusema Feisal kaonewa ama Feisal ameshindwa ama maneno mengi yanayozunguka. Tuwe na uzalendo. Najua hili jambo limeendelea muda mrefu. Maneno mengi yamesemwa, lakini ninaomba tuvute subra. Kwa mara ya kwanza leo Feisal kaleta ombi lake, na imani kama litashughulikiwa, na imani kwamba atapata haki. Nina imani na TFF. Sawa. Kwa hiyo tusubiri ili ombi limepokelewa, isikilizwe, alafu tutajua mengine.
Rufaa ya
Kesi ya Young Africans ni juu ya Feisal kuvunja mkataba bila kufuata masharti. Pengine ni kweli Fei alifanya hivyo bila kuzungumza na upande wa Yanga na akaweka zile pesa.
Kama nilivyokuambia, chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji ni TFF. Sijui umeelewa? Kuna kanuni mkazisome. Mchezaji hawezi kuvunja mkataba, klabu pia haiwezi kuvunja mkataba. Chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji baina ya mchezaji na timu yake ni TFF. Sawa?
Story inasema kwamba mnaenda kasi. Hizi story zikoje baada ya review yenu kusikiliza?
Pale pale tunarudi hizi story, huyu kasema, yule kasema, mimi siko hapa kulizungumzia. Napenda nizungumze kitu kilichopo hapa sasa hivi. Haya maneno yamekuwa mengi, huyu kasema, yule kasema, mimi siko tayari kuingia kwenye malumbano. Nawaambia sasa hivi kitu kilicho mbele yenu kwamba Feisal kaleta ombi la kuomba kuvunja mkataba wake na Yanga. Ile ombi limepokelewa, tuachie TFF watatoa maamuzi.
Lakini kamati mwanzo imesema Feisal ni mchezaji halali wa Yanga, ingawa ye mwenyewe mwanzo tulisikia kesi ya kwanza kuelewa, lakini kamati ya mwanzo, maamuzi ya kamati nyinyi ikiwa nimeyachukua,
Hujanielewa bado? Hujanielewa? Wewe unajua jambo lililetwa mbele ya kamati?
ambazo tulikuwa tunasikia ni Feisal ana mkataba na
Ulitafuta kujua. Sawa? Haya.
Yote kwa yote, mnaamini hapa mnaweza mkaipata haki yenu?
Nina imani na TFF. Nina imani na TFF, ni chombo cha mpira. Hapa ndio patakapotoa uamuzi. Kwa hiyo mengine yote tusubiri tu maamuzi utakayotoka. Sawa?
neno moja, wadau wa soka na wachambuzi ambao wanaliburudisha ili gurudumu, wanawachanganya mashabiki kujua ni namna gani haki inaenda kutendeka, masuala gani ambayo linaendelea.
Mimi naomba, kwanza naomba mkumbuke kwamba sisi tunajenga timu ya taifa. Mpira wetu hauko sehemu ambayo tunataka uwepo. Sawa? Kwa hiyo ningewaomba wadau hata wanaporipoti, waripoti kitu kilicho sahihi. Wasichafue taasisi ya TFF, kwa sababu chochote kinachochafua mpira wetu hapa kinachafua pia nchi. Na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anajitoa sana kwenye kupambania soka la miguu. Mnaona anatoa hamasa, anatoa pesa. Kwa hiyo hata nyie mnavyochukua hizi habari mziripoti kama zilivyo. Maneno yamekuwa mengi. Tusubiri TFF itatoa tamko rasmi la hili ombi.
Mwisho, nini ombi lako ama wito wako kwa wachezaji wa Kitanzania kuhusiana na hili sakata la Feisal?
Wachukue muda kusoma kanuni, wazielewe kanuni kabla ya kuamua maamuzi yoyote. Sawa?